Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hiyo CCM mpya tunayoambiwa inajenga Tanzania mpya, ndiyo hapo imelifikisha taifa hili. Nisisitize kwa niaba ya viongozi wenzangu wa chama, upole ama ukimya wa vyama vya upinzani hauashirii woga, hauashirii woga kabisa. Na hii tabia ya wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kufikiri kwamba wana mamlaka na wana nguvu, wana jeshi, hawawezi kuwa na jeshi lenye nguvu kuliko raia wa Tanzania. Sasa sisi kama kamati tumekaa na kutafakari mazingira haya ya kiuchaguzi na tumeamua mambo manne ya msingi ya kufanya. Kwanza nisisitize, ndugu waandishi wa habari, siku zote nasema siasa ni game of dynamics. Wengine wanasema ni uenda wazimu kufanya jambo lile lile kwa staili ile ile kila siku na kutegemea matokeo tofauti. Sisi kama chama cha siasa ni chama ambacho kila wakati kinajipambanua, kinachambua mambo, kinaangalia trends, ni nini kinastahili. Tuliamini na bado tunaendelea kuamini kwamba sanduku la kura ambazo zinapigwa katika mazingira ambayo ni huru na ya haki ndio njia bora na pekee ya kuwapata viongozi halali katika ngazi mbalimbali za nchi yetu. Lakini tumevumilia na kushiriki chaguzi hizi katika mazingira magumu na maumivu makubwa sana. Tumelalamika, tumenung'unika sana, tukajitia moyo kwamba tuendelee tu kushiriki chaguzi hizi, pengine busara itaonekana mahali. Tunaendelea kujifunza, lakini katika kujifunza kuna mambo kadha wa kadha ya kufanya. Je, tuendelee kushiriki chaguzi hizi zilizotangazwa? Lakini kuna chaguzi nyingine zimetangazwa ambazo figisu zimeshaanza tayari. Kuna uchaguzi wa Liwale, kuna uchaguzi wa kata mbalimbali 37. Sasa kule Bukoba kwa mfano, wagombea wanaoitwa ni wa Chadema wameshakwenda kuchukua fomu kwenye kata. Kwa hiyo ili watakapokwenda wagombea rasmi wa Chadema wanaambiwa fomu zimeshachukuliwa. Kumbe wamechukua tu wa Chama cha Mapinduzi. Alafu msimamizi wa chaguzi anasema hatuwezi kutoa fomu kwa Chadema, zimeshachukuliwa fomu. Na sisi hatuwezi kushiriki chaguzi kama hizo. Kwa hiyo kamati ndogo ya kamati kuu imeamua hatutashiriki chaguzi zozote za ubunge au za kata zilizotangazwa chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna chaguzi zimetangazwa katika kata 37 na jimbo la Liwale. Sisi kama chama hatutashiriki chaguzi hizi. Tunaendelea kufanya mawasiliano na mashauriano na wa viongozi na wanachama wetu katika ngazi mbalimbali za nchi, za ni hatua gani basi instead zaidi za ziada ziweze kuchukuliwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mambo mbalimbali ya kijinai na jinai za kikatiba kwa haya mambo ambayo yamefanywa na serikali, viongozi wa serikali, Chama cha Mapinduzi na Tume ya Uchaguzi. Niliongea na viongozi wa tume, nikawaambia hivi, ninyi viongozi wa tume mmekaa Dar es Salaam ndio mnaosimamia chaguzi hizi ama ni serikali inasimamia chaguzi hizi? Wakaniambia sisi ndio tunaosimamia kutoka makao makuu Dar es Salaam. Nikaambia wakurugenzi wenu kule ni watu wa Chama cha Mapinduzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wote ni watu wa Chama cha Mapinduzi, polisi na usalama wa taifa ndio wanaodetermine uchaguzi uendeshweje. Jaji Kaijage, mwenyekiti wa tume, hajui kinachoendelea. Mkurugenzi wake mkuu, mkurugenzi wa uchaguzi, huyu ndio mastermind anayesuka na kubariki uchafu wote huu unaoendelea, Athmani Kihamia. Kwa hiyo hawa watu ni wamoja, ni usharika wa kibatili ambako Kihamia, wakurugenzi ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Sasa nawaambia ninyi waandishi wa habari, msifikiri ni Chadema. It's about the country, ni nchi, ni wewe, ni ndugu yako, ni shangazi yako, ni wananchi mtaani. Leo Ukonga wana mwakilishi ambayo sio chaguo lao. Hata kama angeshinda hizo kura chache basi. Huwezi ukapigiwa kura na watu 8% ya wapiga kura wote ukasema una legitimacy ya kuwa kiongozi wao. Haiwezekani. Na nchi inapokuwa na tana watu wapiga kura 10%, there's something seriously wrong. Na process ya uchaguzi ni ya kwa sisi kama chama tumesema jopo kubwa la wanasheria wetu mbalimbali waliopo na watakaowatoa kutoka kwenye taasisi nyingine, tutaendelea kufungua kesi mbalimbali za kikatiba kupinga mfumo mzima wa uchaguzi unavyoendelea katika nchi. Tutafungua mashtaka katika mahakama kuu za kwetu, katika mahakama za Afrika Mashariki na hata katika mahakama ya Afrika. Yote haya yatafanywa na jopo la wanasheria ambalo tayari sasa hivi limeshaanza kudraft mashtaka kadhaa ambayo tunafikiri yatakuwa na faida ya kesho na kesho kutwa kwenye chaguzi za nchi yetu. Tatu, chama cha siasa kinahitaji kujengwa. Badala ya kupoteza nguvu zetu kubwa kwenda kushiriki kwenye chaguzi, chama kimeona ni vema kikaelekeza nguvu zake na nyenzo zake za watu na rasilimali katika kukijenga sana chama. Kwa tunaanza operation maalum za kukijenga chama nchi nzima. Mkiniambia mnafanya nini na mikutano imezuiwa, sitawajibu. Lakini mtambue tu kwamba tumeona tujikite kwenye kujenga mtandao kamili na chaguzi ndani ya chama kuliko kupoteza muda kwenda kwenye chaguzi ambazo matokeo yake tayari yameshapangwa. Katika ujenzi huu wa chama, siku za karibuni tutazindua vile vile sera mpya zilizohuishwa za chama ambazo zitakuwa ni dira ya chama na Watanzania wote wenye kupenda demokrasia katika nchi yetu, ya kwamba chama chao Chadema kinatoka na programu gani ambazo zitaweza kuuisha Watanzania wote na wakaelewa chama chetu kinasimamia nini. Kwa ndugu waandishi wa habari, hayo ndio ambayo kwa niaba ya viongozi wenzangu kamati ndogo ya kamati kuu imeazimia jana. Kwa hiyo sisi chaguzi hizo akapiganie Kihamia anaweza kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge kule Liwale kama anataka. Anaweza kwenda kuchukua fomu za kugombania udiwani Hai kama anataka. Hatuwezi kushiriki chaguzi ambazo tunajua kabisa kauli ya wananchi, mapenzi na matakwa ya wananchi hayaheshimiwi. Sasa nimalizie kwa kusema, ni kwa kusisitiza, uamuzi huu tumeuchukua kwa makini sana na kutafakari sana kwamba sisi ni chama cha siasa, tuna wajibu wakati tofauti tofauti kuweza kufikiria tumefika wapi na tufanye nini. Na nisisitize, kuretreat sio kusurrender. To retreat is not to surrender. Ni mkakati tu wa kivita, ni mkakati wa kimapambano. Badala ya sisi kupoteza nguvu zetu kubwa, tunaona tufanye yale mambo ya msingi zaidi ya kukiuisha chama, kwa sababu chaguzi hazipo. Lakini huko mbele ya safari, who knows? Sisemi kwamba Chadema ndio imejitoa kwenye chaguzi kabisa nchi hii. Hapana, sisi ni chama cha siasa. Uchaguzi ni shuti tushiriki. Lakini hawa walio kwenye madaraka wasifikiri kwamba wana mamlaka alfa na omega, kwamba maamuzi yao ni ya mwisho na yatadumu milele. Yatavunjika tu hayo maamuzi na haki itarejea katika taifa hili. Kwa utaratibu upi, kwa mpango upi, time will tell. Ndugu waandishi, nawashukuru sana.
Tilia alipokuwa akitembea yule mgombea wa chama hiki kingine, labda niseme kwa ukumbi huu hatutamki vyama vingine, yule dada anaitwa Asia alikuwa akitoa vitisho na wasaidizi wake wakatweza utu na mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi, na askari walikuwepo very calm, kwa sababu wanasema askari wanasaidia CCM. Sasa katika mazingira ambayo msimamizi wa kituo cha kupigia kura anakwidwa na ushahidi upo na watu hawa hawajakamatwa, hawajafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili haki ikapatikane.
Unazungumza na mkurugenzi kwa namba ya mgombea, unamlazimisha msimamizi wa kituo afanye vinginevyo tofauti na utaratibu kwa simu ya mgombea. Mimi nilifikiri pale ilitaka kidogo tulinde mamlaka. Kwa ndio nikasema sherehe ingekuja baadaye kidogo, upinzani peke yake, hilo sio kweli, na ni jambo la kilojistiki. Unajua uchaguzi una awamu tatu. Una kabla ya uchaguzi, una wakati wa uchaguzi, una baada ya uchaguzi. Kuna matukio yanayohusiana na kabla ya uchaguzi, kuna matukio yanayohusiana wakati wa uchaguzi, kuna matukio yanayohusiana baada ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi ni matukio kama kuapishwa mawakala na kila kitu. We mawakala wako hawatokei kituoni, unataka mkurugenzi waapishe wakati wa uchaguzi, kinyume na utaratibu. Alafu unalazimisha, alafu unaambiwa saa hizi ni zoezi la watu kupiga kura, sio kuapisha mawakala. Mawakala walitakiwa waapishwe wakati wa mchakato wa kabla ya uchaguzi, na watu waende wakatizame electoral cycle, awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo unalazimisha unachokitaka wewe, hiyo pia haikubaliki. Kwa nini sisi tunashinda kwa maana ya kupita bila kupingwa kipindi hiki? Ni kwa sababu tumewekeza sana kwenye elimu. Uchaguzi ni elimu, asikudanganye mtu. Uchaguzi ni vitu viwili, ni elimu, uchaguzi ni namba. Elimu kwa chama, elimu kwa umma. Elimu kwa umma ni kujenga hoja. Elimu kwa chama ni kuelewa sheria, katiba, kanuni za uchaguzi ndani ya chama na wagombea wetu. Tumetoa elimu kupitiliza. Nafikiri wengi wetu hatukutembea kwenye chaguzi hizi kwa sababu tulijiwekeza zaidi kwenye elimu. Na wenzetu kama unavyofahamu, elimu wao si kipaumbele. Sasa inapokuwa elimu si kipaumbele, unategemea nini? Ndio matokeo yake utaona kwa mfano pale Momba, utaratibu unaelekeza ni nani anayefanya uteuzi. Sasa kwenye chama kimoja wameteua mara mbili, unasingizia CCM eti? Hapana, hilo tatizo lenu la ndani. Hata hapa Korogwe unaambiwa mlango wa mkurugenzi huu hapa, muingie. Hakuna, wako kwenye mlango mwingine. Wanajua eti wakiingia huku baba watazinguliwa sijui. Kwa hiyo wakataka wabaki huku. Muda ulipopita mkurugenzi katoka hapa hapa, katoka kaja kabani. Oh, jamani jamani, tulijua tunazinguliwa. Mnaishi kwa usanaa, maigizo. Kwa kila kitu kwenu nyinyi ni kama mzuka misukule hivi. Mjiamini, mfuate sheria, mtoe elimu. Mimi naona hilo ndio jambo la msingi. Na sisi hatuna mchezo. Tunagundua mwaka huu kanuni zote za CCM tumezichapa upya baada ya kuzifanyia marejeo. Kanuni ya uchaguzi tumechapa upya, katiba tumerekebisha mpya. Unanielewa bwana? Kanuni ya vyombo vya dola vile vile, kanuni ya maadili vile vile kwa mtindo, kwa sababu tumewekeza katika elimu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.